Moja kati ya kitu ambacho kinanifanya kuwa makini sana ni kuhakikisha napiga lock notifications zangu na data zote zinakuwa on kwa ajili ya kuhakikisha update zote zinaingia on time na naweza kukufikishia hapo ulipo mwanangu Fido TZ Trends ama nini. Baada ya Zari as the Boss Lady jana kuweza kuposti ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram, alafu then akaomba kila mmoja amchangie $1 kwa ajili ya kuweza kutengeneza clinic kwa ajili ya watoto na mama wajawazito na vitu kama hizi hapo. Bana, sasa watu waliweza kumuona Zari ana akili kutokana na kile ambacho alichokuwa amekiandika pale, wengine wakawa wanakandia kuhusiana na Hamisa Mobetto na vitu kama hizi hapo. Leo Hamisa Mobetto ameamua kuposti bonge ya ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti picha fulani hivi amevaa design kama maski, then akaandika bonge ya caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo: Hey Team Hamisa, first of all nawapenda sana, and secondly asanteni mno. Mnajua wakati mnaanza kuchangisha I thought you guys were joking, kumbe mko serious kabisa. I wanna take this moment to thank you all Team Misa. Thank you Team Misa's lovers, UK, USA, Australia, Belgium, France, Nigeria, Congo, Rwanda, Burundi and Tanzania. Bila kusahau Kenya, yani Kenya naweza Hamisa kabisa. And of course all of this would be possible bila the master mine him her and a hashtag pale the originalist. Nilikuwaga nasikia tu kuhusu page yako, lakini this time around you has absolutely caught my attention kabisa, asante. Na kwa sababu kwa kipindi kirefu nimekuwa na ndoto za kuanzisha foundation yangu ambayo itakuwa inatoa misaada mbalimbali hata kama kidogo. Nimeona this is the right moment ya kuanza my charity. Even pamoja nilikuwa naenda tu mwenyewe, lakini this time around nina backup kubwa. Kwa hiyo napenda kusema asanteni kwa michango yenu, ni mingi sana na bado tunaendelea kukusanya na kupokea. Then akaendelea kuandika, for all details follow the originalist, ujue jinsi gani unaweza changia, na soon na the GoFundMe mi itakuwa tayari. Na kwa wale Team Misa ambao watapenda kujumuika nami siku ya kupeleka kidogo chetu kwa kituo cha watoto yatima, mnaweza mpeleke majina yenu kwa the originalist, and from there atawapa details ya siku ya kukutana na wapi pa kukutania pia. All and all, asanteni sana, sikutegemea mmeni surprise, nawapenda sana. Mama yangu kanifunza kula na watu ili kesho wanishike mkono. Mimi ndiyo kwanza natambaa na sioni aibu kutambaa kwa sababu najua ipo siku nitajifunza kutembea. Alafu then aka hashtag jamani, ila pesa ingine kidogo nitatumia. So watu wameweza kudis, wengine wameweza kukubaliana na kile ambacho wameweza kukiandika Hamisa na kumsupport kwa kusema kwamba Zari baada ya kuposti jana kuhusiana na swala zima la kutengeneza clinic, na leo ameamua kuandika kuhusiana sijui na kuanzisha foundation kwa ajili ya watoto yatima na vitu nyingine kama hizi hapo. So ni mambo ya Instagram ambapo linaonekana kama kuna baadhi ya watu limewagusa kati ya timu Hamisa na timu Zari. So hivyo, for more information keep watching Tanzania Trends. Piga lock.